Na Yesu asifiwe tena. Nikukaribishe tena kwenye kipindi kingine ambacho kinalenga kutufundisha kuhusu kumfahamu Kristo na haki yake na kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Masomo ambayo kama nilivyosema awali ni kama sio masomo ambayo yamezoeleka sana, lakini yana muhimu sana kwenye maisha yetu ya Kristo. Tunajifunza Kristo msingi wa wokovu wetu. Kristo msingi wa wokovu wetu. Tuombe. Baba Mungu wetu, kwa sababu unatupenda ulimtoa Yesu kwa wokovu. Baba, ninakuomba wakati huu ambako ninafundisha somo hili, kwa uwezo wako na nguvu yako na neema yako pekee ikanifunike na haki yako, ili Bwana maneno haya wewe uyatumie kugusa moyo wa mtu, na Roho yako Mtakatifu akamsaidia anayesikia Baba kumfahamu walau Kristo na kuvutwa kwake na kumpokea. Maana ndiyo mapenzi yako na nakusihi mapenzi yako pekee ndiye yatimizwe, katika jina la Yesu, amina. Rafiki yangu, leo tunajifunza habari ya Kristo kiini cha au msingi wa wokovu wetu. Okay? Na tutaangalia kutoka kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. 5 mstari wa 12. Neno Mungu inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya nini? Dhambi. Wote wamefanya dhambi. Sasa mtu walifanyaje dhambi? Ni kwa sababu wote walikuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo walikuwa ndani ya Adamu. Kwa hiyo Adamu alivyotenda dhambi, na Adamu ilikuwa inamaanisha mtu, human race, wanadamu wote walikuwa ndani ya mtu huyu. Kwa hiyo kwa kula kwake tunda, ni kama na sisi tungelikula. Kwa kula kwake tunda, sisi wote tumetenda dhambi. Sasa ni dhambi ya kulisi? Hapana. Tumetenda dhambi, tumeona utukufu wa Mungu uliondoka kwa Adamu. Kwa hiyo sisi wote tumezaliwa hatuna utukufu wa Mungu. Kwa wote tuko chini ya nini? Ya dhambi. Mstari wa 13 anasema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria, si ndio? Ya kwamba kabla ya kuwepo sheria, anamaanisha zile amri 10, dhambi ilikuwepo. Japokuwa sheria, dhambi haihesabiwi pasipokuwa sheria, lakini dhambi ilikuwepo. Kuonyesha kwamba dhambi ni zaidi ya unavyotazama zile sheria amri 10. Dhambi ni zaidi, inaenda zaidi ya hapo. Si umeelewa? Mstari wa 14, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni mfano wake yeye atakayekuja, mfano wa Yesu Kristo. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walifanyaje? Walikufa. Yaani kwa kukosa kwake Adamu wengi kama sio wote walikufa, si ndio? Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Maana kipawa cha neema au zawadi ya neema katika mmoja Kristo imezidi kwa ajili ya wengi. Mmoja alikosa, wote tunapotea, lakini mmoja kipawa chake cha neema kinaleta uzima kwa wengi. Mstari wa 16, wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Yaani maana yake hatuwezi tukalinganisha kosa la Adamu lililoleta uovu, lililoleta mauti kwa wengi, tukalinganisha na kipawa cha Kristo kilicholeta nini? Uzima. Kwa maana hiyo havilinganishwi, kipawa ni zaidi kwa sababu kinaleta uzima. Alafu kosa, wote tulikuwa ndani ya Adamu, lakini Kristo tofauti, maana yake tumezaliwa na mwili? Hapana. Okay, nadhani mnanielewa kidogo. Kwa hiyo anasema kipawa, maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Si ndio? Karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi. Yaani maana yake neema ya Yesu Kristo imekuja kwa ajili ya makosa mengi, na kwa njia hiyo imeleta nini? Haki, kuhesabiwa haki. Kwa hiyo tunahesabiwa haki kwa sababu ya karama, zawadi ya neema, si ndio? Tena nitatoa maelezo mengine baadaye ambayo yataijumuisha yote haya.
Lakini twende taratibu. Mstari wa 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa nini? Wa neema. Yaani maana yake hao wanaopokea wingi wa neema ni zaidi, yaani kosa la mmoja lileta adhabu kwa wengi, si ndio? Lakini itawala kwa sababu ya yule mmoja. Zaidi sana wao wapokea wingi wa neema. Zaidi sana wao wapokea wingi wa neema. Maana yake wanaopokea neema wako bora zaidi. Na kile kipawa cha haki wanapokea wingi wa neema. Just imagine, hebu fikiria kwamba unapokea wingi wa neema. Neema ni nyingi. Dhambi imeleta hukumu na nini, lakini neema ni nyingi, si ndio? Wingi wa neema na haki. Watatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu kwa kosa hili moja, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Watu wote walihesabiwa haki. Sasa mtu anaweza watu wote wapi? Yaani ni kwamba wote, wanadamu wote wamepewa nafasi ya kuhesabiwa haki. Wote, ndio maana Yesu alisema usiwahesabie dhambi wanadamu wote. Kitakachotutofautisha sisi na wengine wanaopotea ni kwamba wamekataa kipawa cha haki, wamekataa neema, wamekataa kwamba wamehesabiwa haki, ya kwamba katika Kristo wote tunahesabiwa haki, tunaonekana tu wema kama Mungu alivyo mwema, si ndio? Mstari wa 19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Sasa nitoe maelezo kidogo kwa dakika chache kwa haya mafungo yenyewe ya somo hili, utakuwa unapitia unaona kile ninachozungumza. Sababu mengi nimeshayasema. Lakini nizungumze kitu kimoja kwa ajili ya wito kwa ndugu yangu na rafiki yangu, ya kuwa Yesu Kristo kutolewa kwetu sisi wanadamu ni yeye akaishi maisha ya haki, lakini pia yeye mwenyewe alikuwa ndiye haki ya Mungu. Sisi tunafahamu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hakuna haki nje ya Mungu, maana yake hakuna haki nje ya Mungu. Yaani ndio maana malaika hawezi kutoka kwa sababu hawana haki. What? Hawana haki ya kwao. Haki walionayo ni ya Mungu. Wakati wa kuumba aliwapa haki yake. Adamu alivyoumbwa alipewa haki yake ya Mungu, alipewa haki. Ikamstahilisha kuongea na Mungu wa uso kwa uso. Na akapewa mazingira ambayo haki ya Mungu ilikuwa inatawala kila kitu. Hakukuwa na haki ya shetani, hakuwa na dhambi. Kwa hiyo mwanadamu hakuwa na kitu ambacho kinamtofautisha na Mungu. Sasa kilichotokea, mwanadamu akatenda dhambi. Alivyotenda dhambi akaruhusu haki ya Mungu ifanye nini? Mungu akaondoa haki yake. Mungu alivyoondoa haki yake, kinachotokea ni kitu gani? Ni kuwa mwanadamu hana haki tena. Kristo anavyokuja anakuwa haki ya Mungu, anafanyika ndugu yetu kwa mwili, ili kupitia yeye tupokee haki. Ndio maana sasa kama tulivyojifunza kipindi kilichopita, matokeo ya nini? Matokeo ya kuhesabiwa haki. Kwa maana hiyo tunapopokea haki ya Mungu tunakuwa na amani na Mungu tena kama alivyokuwa Adamu, isipokuwa tu hatuwezi kumuona Mungu kwa sababu kuna vitu ambavyo havijabadilishwa, kwa sababu bado vinatuzuia. Lakini bado kwa njia ya imani tunaweza kuongea na Mungu kwa njia ya imani. Maana hapo sasa tunaweza kumkaribia Mungu kwa kila kitu, lakini ni kupitia imani peke yake. Na mimi unanipata ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hiki kipawa cha Kristo cha haki kinatolewa kama zawadi, ni neema. Yaani ni haki ya Mungu inatolewa kwetu kama zawadi. Je, ni wangapi wako tayari kuipokea hiyo haki? Ya kama mimi ninahesabiwa haki, yani mbele za Mungu, Mungu ninapopokea haki yake. Na hiyo haki unaipokea kumpokea Kristo, na nimpokea Kristo nipokea haki yake. Yeye ndiyo haki yangu. Sasa unapompokea Kristo, hiyo haki unapewa kama zawadi bure. Kwa Mungu akikuangalia wewe, anajiona yeye kwa haki yake. Anakuona wewe you are just fine, uko safi, ni mwema, ni mtakatifu, mtakatifu wa Bwana. Una mapungufu chungu mzima. Lakini haki ya Kristo inapokufunika, Mungu akija anaona mema tu kwa sababu haki imekufunika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni Tendo la kwanza, mengine yanafuata baadaye, lakini tendo la kwanza ambalo litafanya mengine yote yaje katika hali njema ni kwamba pale unapokuwa kwanza umeanza na haki, na hii haki inapokelewa bure na inabaki hiyo, kwa sababu hiyo ndio inayokustahilisha kwenda mbinguni. Sio unapoipokea hiyo haki unatakiwa kufanya matendo mema. Hapana, mema yanahitajika, lakini sio kwa kuchangia hiyo haki. Hiyo haki haibadilishwi na wala haiongezewi, ila hayo utayatenda kwa sababu ya hiyo haki itakuathiri. Sasa unapopokea hiyo haki, ndio nafasi yako kwenda mbinguni. Je, uko tayari kupokea haki ya Mungu? Iko kwa ajili yako, usikatae. Kwa nini ujilazimishe kwenda motoni? Kwa nini ujilazimishe kupata kifo cha milele? Haki ya Kristo ipo bure kwa ajili yako. Kwa ndugu yangu nikusihi, haki ya Kristo inatolewa bure. Unaweza sasa kuipokea bure kwa njia ya imani. Ukimpokea Yesu unapokea haki bure. Endelea kujifunza na kufuatilia. Share hii video na marafiki zako, nao pia wapate haki. Kwa nini wapotee? Wanaweza kuokolewa kwa sababu haki ya Mungu imetolewa bure kwa ajili yako. Tuombe. Asante Mungu wa neema yote, kwa sababu pamoja nasi utazidi kutuongoza na kumtia moyo mtazamaji. Baba, neno la leo likamtie nguvu kuipokea haki yako. Asante kwa kuwa ni matendo yako, ni mapenzi yako kila mtu aokolewe, ni katika jina la Yesu, amina. Basi kumbuka kusubscribe.